Stori kubwa ni hii ya Fiston Mayele ambaye hivi karibuni ameonekana katika uwanja mmoja ambao Simba wanakwenda kucheza mechi yao dhidi ya Bravos kule nchini Angola, na imezua maswali mengi sana kuonekana kwamba inawezekana labda kuna kitu ambacho kipo behind baina ya Fiston pamoja na Simba kutokana na huu karibu ambao yuko nao. Sio jambo la mara moja, ni mara nyingi amekuwa akiwatembelea kwenye kambi mbalimbali ambazo amekuwa akifikizia katika nchi mbalimbali. Kule Misri pia tuliweza kuona aliweza kwenda katika kambi na kuweza kusalimiana nao wachezaji na vitu vingine kama hivyo. So lakini hii story hii imekuwa tofauti sana kwa sababu wengi wanasema kwamba huyu mshikaji huenda akasajiliwa katika klabu hii kwenye dirisha hili ambalo limefunguliwa, lakini taarifa hizi si za kweli kutokana na kinachoendelea pale ni kwamba mshikaji anacheza katika timu ya Pyramid na Pyramid pia wako katika klabu bingwa, kwa hiyo wana mchezo pia ambao wanaucheza kule katika uwanja ule ule ambao wanatumia Bravos. Kwa hiyo ni mechi kama 4 hivi zitachezwa kwenye ule ule uwanja ambao Simba watauchezea. Hivyo basi kama taratibu zilivyo, kwa hiyo vikosi vyote vinaenda kufanya mazoezi pale kwenye uwanja ule ambao watauchezea, na haijajulikana hizo mechi zinacheza lini, sijafuatilia zaidi, lakini watacheza katika ule uwanja. Kwa hiyo mazoezi wanaweza kucheza katika uwanja ule ule ambao wanafikizia Simba, wanafanya mazoezi pale. Kwa hiyo sio jambo la ajabu na ni jambo tu la kawaida ambalo kila klabu inalifanya, na katika pita pita zake tu, katika sababu uwanja ndio ule ule, kwa hiyo ikabidi wakutane na wazungumze mawili matatu. Nimemwona amezungumza na Mpanzu, na katika vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu ni kwamba huyu mshikaji ana urafiki mkubwa sana na Mpanzu kutokana na the way walivyokutana, walisalimiana vizuri, wakaongea, lakini hakuna mchezaji yote ambaye aliongea naye zaidi ya Mpanzu, yani aliongea naye kwa muda mrefu zaidi ya Mpanzu. Wengine wameonekana tu ku hang out, ku hug basi, wakaondoka zao, lakini Mpanzu ndo alisimama naye kabisa, wakavutana nini, wakaanza kuongea sijui kikongo chao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio inavyoonekana kwenye hiyo video clip. Kwa hiyo Pyramid nao watakipiga katika uwanja ule ule, Simba watakipiga katika uwanja ule ule, lakini pia kuna mechi nyingine pia. Nimeambiwa ni mechi 4 ambazo zitachezwa pale kimixi klabu bingwa pamoja na shirikisho. Kwa hiyo tusubiri tuone inakuwaje, lakini issue ya Fiston iko hivyo kama tumeclear kwamba sio kwamba atasajiliwa na nini na nini, lakini ni upendo tu ambao yuko nao kwenda kukutana na wenzao ambao wamekuwa wakicheza ligi moja. So tusubiri tuone. Hii ni NTV.